اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، إنه قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ni Waislamu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa ninakuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu hapa duniani, vile vile kesho akhira, wale ambao wamemcha Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio ambao wamefaulu fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Ayuha nnasu ibadallah, qad tuwfiya kawkabatun min kawakibi hadhihi al-umma wa habrun min ahbariha wa shaykhun min shuyukhiha wa alimun min ulamaiha al-allamatu ash-shaykh Rabi' ibn Hadi ibn Muhammad ibn Umairi al-Madkhali rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Ni Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika imekufa nyota miongoni mwa nyota za hii umma, na wino miongoni mwa wino wa umma huu, na shekhe miongoni wa mashekhe wa umma huu, na mwanazuoni miongoni mwa wanazuoni wa huu umma wa Uislamu, naye ni al-allama mwanazuoni al-Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Muhammad ibn Umairi al-Madkhali rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu mwanazuoni huyu ambaye alitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika pande za magharibi na mashariki, akaitangaza hii dini, akawa ameitangaza ipasavyo. Fanaqulu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na sisi tunasema hakika sisi wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Ibadallah, innal aina latadma'u, hakika ya jicho ni lenye kutokwa na machozi. Wa innal qalba la yahzanu, na moyo ni wenye kuhuzunika. Wa inna ala firaqika shaykhana la mahzununa, hakika kuondoka kwako wewe Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, sisi ahlus sunna salafiyun ni wenye kuhuzunika. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna, na sisi hatusemi isipokuwa yale ambayo ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, laqad faqadat al-ummah al-islamiyya aliman rabbaniya, hakika katika huu umma ameondoka mwanazuoni ambaye alikuwa ni mlevi, swadaa bil haqi, mwanazuoni ambaye alidhihirisha haki, wa dhabba ani sunna, na akawa ameitetea sunna, akaitetea sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa afna umrahu fi nasrati tauhidi, na akawa ameumaliza umri wake katika kuinusuru tauhidi, wa muharabati albid'i, na kupambana na bid'a, wa ahli albid'i, na kupambana na watu wa bid'a. Nahnu nahsabuhu kadhalika wala nuzakki ala Allahi ahadan, na sisi tunamzania hivyo na wala hatumtakasi yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad athna alulama ala Sheikh Rabi' hatta qala ba'dhum, na hakika walimsifu. Qad athna alulama Ala Sheikh Rabi'. Hakika wanazuoni walimsifia Sheikh Rabi' hatta qala ba'dhuhum, mpaka akafikia kusema baadhi yao, kana Sheikh, alikuwa Sheikh hamilu rayat al-jarh wa ta'dir, Sheikh alikuwa amebeba bendera ya jarh wa ta'dir fi hadhihi al-asr, katika zama hizi. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Kana Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala min a'lami hadhihi az-zamani, alikuwa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali min a'lami hadhihi az-zamani. Thabbatahu Allahu ala tariqi salaf, Allah subhanahu wa ta'ala alimthibitisha katika njia ya wema waliotangulia. Wasadaa bilhaqi duna mudahana, na shekhe alidhihirisha haki bila ya kuifisha. Wasadaa bilhaqi duna mudahana, na shekhe alidhihirisha haki bila ya kuifisha haki. Wakataba Allahu alqabula liilmihi wa muwafaqatihi wa mawaqifihi fi hayati kathirin minan nasi, na shekhe na Allah subhanahu wa ta'ala.
Laqad kana Sheikh Rabi' rahimahullah min a'lami hadhihi az-zaman, alikuwa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala alikuwa ni alam katika hizi zama. Thabbatahu Allahu ala tariqi salaf, Allah subhanahu wa ta'ala amemthibitisha katika njia ya wema waliotangulia. Wasadaa bil haqqi duna mudahana, na akathibiti katika haki pasina ya kupakana mafuta, pasina ya kuwapakaza wengine kwa kuwadanganya, akathibiti katika haki. Wakataba Allahu alqabula liilmi, na Allah subhanahu wa ta'ala akaandika au akamwandikia qabul katika elimu yake. Wa muwafiqihi fi hayatin kathir minan nas, na kuwafikisha wengi katika watu katika maisha. Fajazahu Allahu anil islam was sunna khairal jaza, Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kwa Uislamu aliofikisha na sunna khairi zilizokuwa nyingi. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, ahlu sunna yamutun, watu wa sunna wanakufa, wa yahya dhikruhum, lakini pia utajo wao unahuika, wao wanakufa lakini kutajwa kwao kuna kuwa hai. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema Allah mrehemu, wa amma ahlul bid'ah, kama watu wa bid'ah, yamutun, wanakufa, wa yamutu dhikruhum, na pia utajo wao unakufa, hawakumbukwi. Lianna ahla sunna ahyau ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu watu wa sunna wamehuisha yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana lahum nasibun min qawlihi ta'ala, wakawa wanalo fungu katika kauli yake tabaraka wa taala, wa rafa'na laka dhikrak, na tumekunyanyulia wewe utajo wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam amenyanyuliwa utajo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, na maulama ahlus sunna wal jamaa ambao wao wamekuja kufuata nyenendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hum warathatul anbiya, Ambao ni warithi wa mitume, pia wao wakapata fungu hili la kunyanyuliwa utajo wao. Wanatajwa hali ya kuwa wapo hai, lakini pia wanatajwa pale ambapo wanapokuwa wamekufa. Aqulu ma sami'tum, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin. Ibadallah, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, ahlul bid'ah shana'u ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Hakika watu wa bid'ah shana'u ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hakika wao ni wenye kuchukia, wao ni wenye kuchukia yale ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Karihu ma jaa bihi ar-rasul. Kwa ajili hiyo utawakuta wao wakifanya mambo tofauti na ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakipambana katika hayo. Lakini Al-Sheikh Rabi'i Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala alihakikisha katika uhai wake akiwa ni mwenye kupambana na bid'a, akipambana na watu wa bid'a. Fakana lahum nasibun, baada ya kuwa watu wa bid'a wamekuwa ni wenye kuichukia sunna, wenye kuchukia yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa na fungu min qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna shani'aka huwa al-abtar, inna shani'aka huwa al-abtar, kwamba hakika mwenye kukuchukia wewe mtume, mwenye kukuchukia wewe mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa al-abtar, ndiye aliyekatikiwa na mambo, ndiye aliyekatikiwa. Kwa ajili hiyo wale ambao wanakinzana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao wamekatikiwa na pia wanaingia katika kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani tabaraka wa taala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Anasema tabaraka wa taala kumwambia mtume wake ya kwamba aseme, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Kwamba mwenye kuwa anadai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, basi awe ni mwenye kumfuata mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakika mwanachuoni huyu ambaye ametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika wanachuoni wa salafu salih, ni katika wanachuoni wa manhaji salaf, manhaj ya wema waliotangulia, manhaj aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akipambana ukweli wa kupambana kuhakikisha manhaj ya salafu salih ikiwa ni yenye kutangaa katika ulimwengu huu wa Kiislamu. Lakini watu wa bid'a walikuwa wakimchukia na wakiwaita masalafi ya kwamba ni madakhila kupitia jina lake ambaye akiitwa Rabi' al-Madkhali. Sasa kwa kuwa yeye alipambana sana na alikuwa ni mwenye kupambana kunako kusimamisha haki, wanasibisha Waislamu masalafi ya kwamba wao ni madakhila, lakini yeye alikuwa haridhii jambo hilo, bali yeye alikuwa akiusimamisha Uislamu, wakidai ya kwamba watu wa bid'a yeye ndiyo mwanzilishi. Na hayo maneno siyo sawa sawa, bali Sheikh Rabi' Al-Madkhali rahimahullah rahmatan wasi'a hakuwa ni mwanzilishi, Bali yeye alikuja kuihuisha. Mfano huo ni mfano wa yale ambayo waliokuwa nayo washirikina katika kufuru zao, katika shirki zao. Akatumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuleta haki, akaitangaza haki, akautangaza Uislamu wa sawasawa. Pia Sheikh Al-Hadi, Sheikh Rabi' Al-Madkhali rahimahullah alikuwa akilingania katika Uislamu ule ule ambao alikuwa akiulingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wala maytan illa rahimtahu wala maytan illa rahimtahu wala mubtalan illa afaitahu wala dhalan illa hadaitahu wala maridan illa shafaitahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamni yarhamkumullah.